Karibu tena ndugu mtazamaji katika vipindi vyetu na mfululizo wetu wa maombi ndani ya siku hizi 40. Na leo ni siku yetu ya 14, tunaendelea mbele polepole. Yesu ni Bwana. Ninaamini kwamba na wewe pia unashinda na unaendelea vizuri na unafuatilia vizuri vipindi hivi. Ninaamini kwamba kuja kufika mwisho kuna jambo ambalo kila mmoja wetu aliyeshiriki maombi haya atatoka nalo kama sehemu ya ushuhuda. Mwaka huu Mungu amekusudia watu wengi wafanye mambo makubwa, na kimsingi kila mwaka Mungu hukusudia watu wafanye mambo makubwa, lakini tunakutana na vizuizi mbalimbali, aidha katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa nyama wa kawaida. Actually kuna vizuizi vya ulimwengu wa nyama kwa maana ya physical restriction za kawaida tu, ni majaribu ya kawaida, vitu vya hapa na pale, kwa sababu mwanadamu siku zote utakutana na mambo kama hayo. Lakini kuna vile ambavyo vinatokea katika ulimwengu wa roho, hauna sayansi yoyote inaweza kukusaidia, hauna kitabu kinachoweza kusaidia, hakuna kitu kingine kinachoweza kusaidia isipokuwa imani tu alionayo mtu. Kuna wakati fulani inabidi ukurasa wa imani yako peke yako ndio ushinde vita unayoipitia kuliko vitu vingine. Ni kweli sometimes tunaweza tukatafuta maarifa kwa njia za aina mbalimbali, lakini nataka nikukumbushe tu kwamba katika msimu wa maombi, imani yako zaidi juu ya jambo unalolifikiria na jambo unalolitumainia, imani yako itakupa nguvu kuvuka kuliko maarifa mengine yote unayoyafikiria. Sasa na leo ni siku yetu ya 14, tunaendelea kumuomba Mungu. Na unajua leo tulikuwa tunaombea jambo lingine la ajabu kidogo. Na ninajua kwamba inaweza likazua mjadala kidogo, kwa sababu leo katika platform au madhabahu mbalimbali za Mungu mambo mengi sana yanajadiliwa, na hasa katika mfumo wetu, na siku hizi tupo kwenye mambo ya mitandao ya kijamii na vitu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo kila mtu ana uhuru wa kusimama na kuelezea kile anachokifikiria au kile anachokiamini au kile asichokiamini. Hizi roho za uchawi na watu kulogana na vitu vya aina mbalimbali ni mambo kidogo ambayo inaonekana kutokana na ukuaji wa sayansi na teknolojia, wengi hawaamini. Ukiwafuata wasomi wengi sana hawaamini kama kuna uchawi kabisa. Lakini ndugu yangu, nataka nizungumze na wewe. Kama hauamini uchawi upo, tafsiri yake ni kwamba kama hauamini shetani yupo. Lakini kama shetani yupo, basi uwe na uhakika kwamba anayemiliki teknolojia za kichawi ni shetani, kwa sababu huyo ndio mkubwa wa mambo ya nguvu za giza. Kwa sababu wachawi wote wanaoperate kupitia nguvu za giza, wanafanya mambo yao nyakati za usiku, wanaloga na kufanya vitu vya aina mbalimbali. Na katika msimu huu pia tunataka tushughulikie hizo roho. Unaweza kusema mchungaji, mimi sijalogwa, sina vitu, inawezekana wewe haina shida. Lakini kuna watu maisha yao hivi ninavyoongea wanateseka kweli kweli, na ukweli ni kwamba uchawi umeingia ndani ya familia kupitia malango tofauti tofauti. Mengine tunayajua, mengine hatuyajui, kwa sababu pia kuna aina tofauti tofauti za uchawi. Kuna watu wamebeba uchawi kwa kufahamu wao wenyewe, walikuwa sio wachawi ghafla, walikuwa sio wachawi kabla, lakini wamekwenda wakajiungamanisha na madhabahu za kichawi na hatimaye wamekuwa wachawi, wakajichawia wao wenyewe, wakajiloga wao wenyewe, lakini pia wakawa sababu ya kuloga watu wengine. Lakini pia kuna watu ambao wamejikuta wamelogwa pasipo wao wenyewe kujua, lakini imetokana na kushiriki baadhi ya vitendo tofauti tofauti. Inawezekana walikwenda kwa mganga kienyeji kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wengine kwa njia za mambo ya kushiriki tendo la ndoa na vitu vya tofauti tofauti. Kwa hiyo uchawi unakuwa na malango mengine mengine. Kazini, watu wanafanya kwenye makazi, makampuni mazuri, wanafanya kazi kwenye viti vizuri, ofisi nzuri na vitu vya aina mbalimbali, lakini bado uchawi upo. Kuna watu wanafika ofisini asubuhi wanakuta kuna vitu vya ajabu. Ni sahihi kila mtu atashinda kwa imani yake, lakini nataka uamini kwamba uchawi upo na kuna watu ambao maisha yao yamekuwa magumu kwa sababu tu kuna mchawi bado anaishi. Maombi yangu ni kwamba mchawi wako mwaka huu 2023 kwa jina la Yesu aidha afe au aokoke. Na najua kwamba hii ni statement za ajabu ajabu na hazifikiriwi sana kutokea katika mahubiri ya nyakati tulizonazo, lakini uchawi upo. Kuna wachawi wanasitisha maisha yako yasiendelee, wanafubaza maisha yako yasifanikiwe. Una elimu nzuri, una mambo mazuri, una ndoto nzuri, lakini unaweza kaangalia maisha yamefubaa, yamefubazwa. Maanake kuna uchawi, kuna kulogwa, akili zinalogwa, nguvu zinalogwa, mawazo yanalogwa na vitu vya aina mbalimbali. Na siongelei sana tu kwamba ni uchawi ule wa watu kuruka na ungo, lakini kuna uchawi unafanyika kabisa katika uhalisia. Watu wanachukua jina lako, watu wanachukua nguo yako, watu wanachukua unyayo wako, watu wanachukua nywele zako. Mara ngapi tumeona mtu analala anaamka asubuhi anasema sehemu ya nywele yangu imechukuliwa. Mtu analala asubuhi anaamka katika viatu vyake viwili kimoja hakipo. Mtu analala asubuhi anaamka nguo yake ya ndani haionekani na vitu vya Mbalimbali. Na ukiona kuna jambo kama hilo limetokea au nguo yako imechanika from nowhere, uliifua vizuri, uliipasi vizuri, ukaiweka kwenye begi vizuri, unakwenda kuifumua siku moja unataka kuivaa, unakuta imechanika from nowhere. Sasa unasema nani kaichana na vitu vya namna hiyo? Ni vitu vidogo vidogo katika sayansi ya ulimwengu wa watu walioelimika, wamekwenda chuo na vitu vya namna mbalimbali, vinaweza visisadikike, lakini nataka nikuhakikishie mambo ya ulimwengu wa roho hayana adabu, yanaweza kakufubaza, yanaweza kakupiga, yanaweza kakupindua pasipo wewe mwenyewe kujua. Uchawi hauna elimu, uchawi hauangalii degree, uchawi hauangalii diploma, uchawi hauangalii una pesa kiasi gani, uchawi hauangalii kwamba wewe ni profesa, uchawi hauangalii vitu na chochote kinaweza kikafanyika kwenye maisha yako na ukajikuta umelogwa na usifanye kitu chochote cha maendeleo kwenye maisha yako. Lakini leo nataka niombe na wewe kwa sehemu kidogo. Lakini kabla sijaomba na wewe, kuna jambo ambalo nataka, sitaki kukuimanisha katika hili, lakini ninachotamani ni kwamba uelewe mambo kama haya katika ulimwengu wa roho yanatokea na yapo na wapo na watu wapo wako wanaendelea kuyafanya. Inawezekana hayajakukuta wewe, lakini watu wapo wanateseka, watoto wao wanateseka, vijana wao wanateseka, ndoa zao zinateseka, lakini kuna mtu mmoja amekwenda kwa mchawi, amekwenda kwa mganga kienyeji na ameloga. Kuna watu wamechukua jina lako, wakamchukua na mnyama na kuku na mbuzi, wamekwenda kwa mganga kienyeji, wakafanya cha kufanya, na leo maisha yako yanaonekana hivi jinsi yalivyo. Lakini pia kuna watu wamechukua jina lako, wamechukua nywele zako, wamekwenda kwenye waganga wa kienyeji, wakawapa maelekezo tofauti tofauti. Na leo kuna jambo moja tunataka tulishughulikie kwa haraka. Hii itakuwa ni prayer point yako. Hata baada ya kipindi hiki cha dakika chache sana, endelea kuombea jambo hili. Kuna vitu kwenye maisha yetu vinazikwa. Kuna teknolojia ya kuzika. Kama mtu anataka kukumaliza kwenye maisha yako, anachokifanya, anachukua kitu chochote ambacho ni alama kwenye maisha yako wewe. Anaweza akachukua unywele, anaweza akachukua mchanga, anaweza akachukua nguo, anaweza akachukua kitu aina yoyote. Na kwa vijana wa siku hizi wanaotaka maendeleo, hata mabinti, ni muhimu sana kuwa makini hata watu mnaokutana nao kimwili. Kuna mtu mwingine unaweza kukutana naye kimwili, lengo lake wala sio mapenzi, lengo lake wala sio shauku ya ngono, lengo lake kuna kitu anakitaka kutoka kwako. Vijana wengi wamefanya mapenzi na mabinti na baadaye wameondoka wakachukua sehemu ya majimaji au vitu mbalimbali katika uke au katika vitu vya mbalimbali wakaenda kuvifanyia uchawi. Unashangaa binti hauendelei, unashangaa binti hauolewi, unashangaa binti haufanikiwi, kila mahali ukienda unakataliwa, yaani utafikiri wewe sijui nini, kumbe tayari kuna kitu kimefanyika. Na wale wale ambao ulifanya nao mapenzi, saa hii unavyoongea kuna wengine ambao wameshaoa, wengine wameshazaa na watoto, wewe wamekuacha huko pale pale. Kuna kitu alikichukua kutoka kwako kikawafanikisha wao. Lakini vivyo hivyo hata vijana wa kiume, unatembea na binti hujui ametokea wapi au inaendaje, lakini kumbe alikuwa na lake jambo. Leo huko unateseka kwenye biashara zako na mwenzako kashaolewa na mwanaume mwingine na hivyo wana watoto. Kwa hiyo haya mambo yapo. Unaweza ukasema mimi hayanikuta, lakini yapo na yanaendelea na kuna watu wanateseka. Nataka nizungumze nini? Biblia inasema siku moja Yesu alihudhuria kwenye msiba fulani. Katika msiba wa rafiki yake mmoja alikuwa anaitwa Lazaro. Hii story unaweza ukaipata kwenye kitabu cha Yohana sura ya 11. Na mstari mmoja tu nitausoma katika zamu ya leo ni mstari wa 25. Yohana 11:25. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Anasema mimi ndimi uzima na ufufuo. Leo kuna jambo nataka nikuombee kwa sababu lazima lifufuke. Wachawi wana teknolojia ya kuzika vitu. Nataka nikuulize kitu kimoja. Tuna matukio mawili maalum sana huwa yanakusanyisha watu wengi sana hapa duniani. Mambo mawili. Jambo la kwanza, iza iwe sherehe ya harusi, siku nafunga ndoa, watu wengi watakusanyika kwa kadi utakavyokuwa umewapa kadi. Lakini pia siku ya msiba. Lakini siku ya msiba na siku ya harusi, unafikiri ni aina gani au idadi gani ya watu wanahudhuria sana katika tukio? Mara nyingi sana watu wengi wanahudhuria kwenye msiba kuliko hata kwenye harusi. Nataka kuzungumza nini? Wakati fulani, wakati wa shida yako, unakuwa kichekesho kwa watu wengi sana kuliko hata wakati wa mafanikio yako. Kuna wakati unakuwa unapitia jaribu au vitu vya aina mbalimbali. Wengi sana wanapenda kuhudhuria misiba kuliko hata harusi. Kwa hiyo tatizo au changamoto unayopitia au namna yoyote ambayo unapitia sio sawa likae kwako kwenye maisha yako kwa muda mrefu sana. Nataka niombe na wewe, na ninaamini ya kwamba kupitia video hii kuna jambo Mungu atalifanya na atafufua, kwa sababu tunayemuomba na tunayemwamini ni mfufua wafu. Anaweza kutoa kitu kilichozikwa. Chochote kile ambacho kitakuwa kilizikwa kwenye maisha yako ndani ya mwaka huu, Kinaweza kufufuka kama ukiamini. Wachawi wanachukua teknolojia nyingi sana, wanaweza wakachukua kitu chochote kile, aidha kwenye mwili wako au kwenye vitu ambavyo vinakuzunguka, na wakafanya tukio la kuzika kwa imani. Wakachukua kabisa na wao wakaenda kwa ngama kienyeji, wakachimba shimo, wakazika. Wanazika ndoto yako, wanazika mafanikio yako, wanazika ndoa, wanazika vitu, wanatamka, wana mambo yao ya kutamka. Kwa hiyo kuna vitu saizi unavyoviishi havipo kwenye maisha yako, hata kama ndio shauku yako, lakini havipo kwenye maisha yako, kuna mahali vinazikwa. Ndugu zangu, haya mambo ya rohoni hayahitaji sana uwe na akili za darasani, lakini unachotakiwa uwe na imani, maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na jioni ya leo na siku ya leo, kama zamu yetu ya siku 14, maombi yangu ni kwamba huyu mfufua wafu anaweza kufufua hata vilivyozikwa katika maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uliye mwaminifu, tunakushukuru kwa ajili ya siku nyingine ya baraka uliotupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila kilichokufa e Bwana, na chochote ambacho kilichukuliwa kwa teknolojia ya sayansi ya giza kikaenda kikazikwa mahali popote, kikazikwa kwenye ardhi, kikazikwa kwenye maji, kikazikwa e Bwana makaburini, kikazikwa eneo la aina yoyote, na athari yake ikampata mtu mmoja, ikampata huyu anayetazama, ikampata mama, ikampata baba, ikapata ndoa, mambo yanakwenda ndivyo sivyo sasa. Lakini Baba, tunakuamini ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kufufua vingine vilivyokufa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ndoa zilizokufa, hatima zilizokufa, ndoto zilizokufa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, e Bwana, ninaomba na kwa imani uliotuachilia ndani ya mwaka huu kwamba tutakuona Bwana katika nchi ya walio hai, basi vyote vikafufuliwa.